Kamanda wa Jeshi la Polisi mkoani Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema wanamshikilia Doto Maduhu Sita kwa tuhuma za kumbaka na kumlawiti mtoto wake wa kambo mwenye umri wa mwaka mmoja pamoja na mama wa watoto huyo Anet Sijaona mwenye umri wa miaka 23 kwa kuficha tukio hilo. Mutafungwa Januari 6, 2025 amesema pamoja na kumfanyia ukatili huo mkazi huyo wa Kishiri wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza pia alikuwa akimshambulia huku chanzo kikiwa ni tamaa ya ngono. Mtoto huyo alikuwa anafanyiwa ukatili huo mara kwa mara na kusababisha hali ya kiafya ya mtoto kuwa dhaifu na kuwafanya raia wema kutoa taarifa kwa jeshi la polisi kupitia dawati la jinsia na watoto. Kutokana na taarifa hizo, polisi walifika eneo la tukio hilo na kumkuta mtuhumiwa huyo akishirikiana na mke wake wakiwa katika jitihada za kumpeleka mtoto huyo ili apate tiba. Walifika katika kituo cha afya cha Usamau kilichopo eneo la Kishiri, amesema Mutafungwa. Aidha, Mutafungwa ameeleza kuwa baada ya kufika kituo hicho cha afya walielekezwa kumpeleka mtoto huyo zahanati ya serikali ya Igoma. Hata hivyo, mtoto huyo alifariki dunia Disemba 30, 2024 katika harakati za matibabu. Pamoja na kumkamata mwanaume huyo, pia tunamshikilia na kuendelea kumhoji mama mzazi wa mtoto huyo kwa kushindwa kutoa taarifa kwa jeshi la polisi au kwa jirani zake juu ya ukatili aliyofanyiwa mtoto ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa na kuokoa maisha ya mtoto huyo, ameongeza Mutafungwa. Hata hivyo, amesema mwili wa mtoto huyo umefanyiwa uchunguzi na madaktari na tayari umekabidhiwa kwa baba mzazi wa mtoto huyo Emmanuel Daudi mwenye umri wa miaka 28 na ndugu wengine kwa ajili ya mazishi. Uchunguzi kuhusiana na tukio hilo unaendelea na hatua za kisheria zitachukuliwa kwa yeyote atakayebainika kuhusika katika ukatili huo ambao umesababisha kifo, ameeleza Kamanda Mutafungwa. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.